Namna ya ALASIRI Lounge na alikuwa mapumziko yanatupa nafasi ya kuendelea. Kumbuka tu kutufuatilia pia katika mitandao ya kijamii at Azam TV TZ ama at UTV TZ. Na huko usipite tu hivi hivi, waweza kulike, kushare pia maudhui yetu, na hali kadhalika japo kuweka maneno pale kwa kile ambacho umekiona, basi kwa maana kuchangia, wanasema kucomment, na mambo yakaenda uzuri kabisa. Na waambie na wenzako pia wasubscribe ili wasipitwe na yale ambayo maudhui ambayo tunawaletea kupitia matangazo yetu hapa. Na Azam TV Max App nayo pia ina mengi kwa wakati huu ambapo imeboreshwa kweli kweli, na kuwa na muonekano wa aina yake, lakini maudhui yake pia hata wewe mtumiaji, hapo awali ilikuwa ukitumia wewe mwenyewe, sasa hivi unaweza ukatumia wewe na rafiki yako na ndugu yako na nani, mkaenjoy wote kwa wakati mmoja kwa kile ambacho kinarushwa kwa wakati mwafaka kupitia TV yako ama kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Utatupata pia kupitia Azam Max pamoja na huduma nyingine kemkem utakazozipata huko. Kama nilivyotanguliza awali, hapa hivi sasa tayari tuna mgeni tukihudhurisha kwako mada ushirikishwaji wa watu wenye ualbino kwenye uchaguzi, na atakayedadavua mada hii ni Gaston Mchelka. Yeye ni katibu wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Dar es Salaam. Na Auleria, wewe ulishiriki kikamilifu katika maadhimisho ya siku ya uelewa kuhusu albino, ilikuwa Juni 13
13.
13, yes.
mwaka huu. Sina shaka hata Gaston
Yes.
ulitumika kuizungumzia siku hii na umuhimu wake kwa ujumla.
Yeah.
Leo tupo nawe tena, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Azam TV na tunashukuru kwa kipindi chenu, lakini pia kwa kuonesha dhana nzima ya ushirikishwaji katika kuona kwamba watu wenye ualbino ni watu ambao wapo na wanapaswa kuwepo na wanashiriki katika fursa mbalimbali ikiwemo swala zima la kisiasa na hata katika ngazi za maamuzi.
Naam. Okay.
Yeah.
Kabla ya kushirikishwa au dhana hiyo ya kushirikishwa, nyinyi wenyewe mnajishirikisha, mnashiriki? Tuanzie hapo.
Kwanza kikawaida, ili uweze kushiriki lazima yule mwenye nyumba au kama ni eneo, mwenye eneo aoneshe sura ile ya kusema kwamba karibu, lakini kama sura yake inasema kwamba baki huko huko, basi unabidi unawe unatulia. Lakini kwa kweli kwa dhana ya serikali kupitia uchaguzi wa mwaka huu, serikali kwa kweli imefanya kitu kimoja kizuri sana kupitia vyama vyote.
Ndio.
Mimi sipendi kuita vyama vya upinzani, napenda kuita ni vyama vya ushindani, kwa sababu upinzani maana yake ni swala la kupingana pingana tu. Mimi napenda kuita vyama vya ushindani. Kila mmoja alitoa ilani yake, lakini pia kila mmoja alitoa mwongozo wake na kuona kwamba watu wenye ualbino au watu wenye wa makundi mbalimbali wanashiriki, kuanzia wanawake, wa vijana, watu wenye ulemavu, watu wenye ualbino pamoja na makundi mengine yanaingia moja kwa moja katika swala zima la uchaguzi. Lakini haya yote yametokana na nini? Yametokana na kiongozi mkuu wa serikali. Nakumbuka alipokuwa kwenye mkutano mkuu Dodoma, alitamka kwamba katika uchaguzi huu ninapenda sana kwamba kipaumbele kiwekwe pia kwa watu wenye ulemavu, wa wanawake na vijana. Na hilo lilitekelezwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wenye ulemavu walikuwa ni watu kama vile wamejikunja sana. Lakini baada ya kutoka tamko lile la kiongozi mkuu wa nchi limetusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tulipoenda kwenye siku ya maadhimisho ya siku ya watu wenye ualbino nani Kigoma, mkoani Kigoma tarehe 13 Juni ile, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kugongelea msumari kama mtendaji mkuu wa serikali akiwa mgeni rasmi, lakini pia ndio aliyesherehesha ile sherehe kwa 100% baada ya kuagizwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Ndio. Akiwa mgeni rasmi.
Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusema kwamba watu wote wenye ulemavu au watu wenye ualbino mnatakiwa kujitokeza na kugombea nafasi mbalimbali zitakazotangazwa na vyama vya siasa pasipo kuogopa chochote. Kwa hiyo mimi mwenyewe unavyoniona hapa Nimegombea katika kata yangu.
Hongera sana
Ni mheshimiwa diwani, lakini kule kwenye kata yangu ya Mburahati wanapenda kuniita diwani wa akiba, na siku moja akiba ama itumike tu. Kwa hiyo kama akiba itumike, maana yake na mimi nitakuwa diwani tu.
Gaston, Nitangulize kwanza, hongera kwa uthubutu.
Kwa hiyo asante sana. Asante sana, asante sana.
Kwa hivyo kwa muktadha wa swali langu, mnashiriki.
Tunashiriki kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Lakini ukitathmini kwa miaka ya nyuma na mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu, utofauti upo ama unaona ni sawa tu?
Utofauti ni mkubwa sana. Utofauti ni mkubwa mno kwa sababu ilikuwa kuna vitu vilikuwa kama ni siri fulani hivi, yani vinafichwa fichwa. Lakini mwaka huu kila kitu kipo wazi. Kwa mfano, uchaguzi wa mwaka huu kwenye baadhi ya vyama waliamua kutengeneza utaratibu ambao sio wa watu wachache ambao wataenda kupiga kura kwa ajili ya kumpata mgombea yule mshindani wa moja kwa moja. Walikuwa zamani ilikuwa haikuwa hivyo, lakini kwa mwaka huu wameweka watu wengi sana ambao wanachukua maamuzi ya ndani na kuchagua yule mshindani ambaye atakwenda kushindana nje moja kwa moja. Kwa hiyo ile imetusaidia hata sisi kuweza kuingia. Kuna wengine wamepata nafasi ya pili, wengine nafasi ya kwanza, wengine hawakupata kura, lakini ule ushiriki na ile transparent ya uwazi umetusaidia sana kuweza na sisi kujiona kwamba kumbe tunaweza na tunafaa kuingia katika sakata hili.
Sawa.
Yeah.
Kwenye nafasi hii ya udiwani ambapo pengine ndio nafasi uliopita kugombea pia.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Takwimu ipoje katika kata na maeneo mengine ya uwakilishi sasa wa watu wenye ualbino? Wapo ambao wamepenya japo vyama kuwapendekeza kuchukua nafasi ya kuwawakilisha katika kata zao kupitia udiwani?
Wapo wachache ambao wamependekezwa na wamefanikiwa. Japo kwa majina siwezi nikawataja kwa haraka haraka, lakini wapo.
Ndio.
Yeah, na akiwemo
Nimemuona pia na Manara.
Lakini labda niseme, labda inafaa kutaja tu. Ni vizuri kwa sababu Kafanya vizuri ya.
vizuri, of course.
Yupo ndugu yangu Haji Manara. Yule bwana amepita pale kata ya Kariakoo.
Ndio.
Unaona, alimsubirisha, mimi nasemaga alimsubirisha diwani ambaye amemaliza muda wake, Mheshimiwa Masamaki, na yeye akachukua nafasi. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa anapeperusha bendera ya chama chake kwa ajili ya kuhakikisha wazi kwamba kile chama kinachukua dola kupitia ngazi hiyo ya udiwani.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na mimi nakumbuka pia moja kati ya maeneo ya majirani zangu pale Morogoro, Chamwino. Mgombea udiwani ni aliyepita ni mwenye ualbino. Kwa hivyo mmejitokeza na mnashiriki hasa katika hili. Na twende moja kwa moja katika dhana hii ya ushirikishwaji. Tukija kwenu ninyi wenyewe sasa, na wewe ukiwa ni katibu wa chama cha watu wenye ualbino hapa Dar es Salaam, ni mikakati ipi ambayo mmeipanga kwa dhati na nia ya makusudi kabisa kuhakikisha mnafanya vizuri, ikiwa ni miongoni sasa mwa kutimiza yale matakwa ya nyinyi kushirikishwa?
Sawa sawa. Cha kwanza, tuna utaratibu wa kujengeana uwezo sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza kama viongozi, kwa sababu chama chetu sisi kwa kikawaida kimegawanyika kwenye maeneo matatu. Kuna ngazi ya taifa, kuna ngazi ya mkoa, alafu kuna ngazi ya wilaya. Sasa mimi nikiwa kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kazi kubwa ambayo ninaifanya kwanza ni kuwajengea uwezo wale viongozi ambao ninao, kwa sababu wanachama wangu mimi hasa ni viongozi wa wale wa wilaya zote tano.
Sawa sawa.
Na baada ya hapo tunasogea kwa wanachama katika kuhakikisha wazi kwamba tunawajengea uwezo na wenyewe ili waweze kuwa na ujasiri wa kuweza kukabili fursa mbalimbali ikiwemo swala zima la kuingia kwenye ngazi za maamuzi.
Ndio.
Yeah. Na kwa upande mwingine pia tunajitahidi kuhamasisha wazazi. Wazazi wasifungie watoto ndani. Lengo ni kwamba wanapomuona Manara yule na mnaponiona mimi, manake tulikuwa watoto kama wale.
Ndio.
Sasa kama hawa wazazi, yani mzee Mcheka na mzee Manara wangeamua kutufungia ndani sisi. Ya maana sisi leo ingekuwa hali ya aina gani? Kwa hiyo lazima watengeneze utaratibu wa kuona watoto wanapeleka shule na wanaangalia vipaji vyao, wanawafuatilia ili mwisho wa siku basi waje kuwa kina Manara wengi au kina Mcheka wengi. Basi nchi mwisho wa siku nataka rais mtu mwenye ualbino.
Okay.
Yeah.
Na vipi kwa upande wa wanawake wenye ualbino, wanajitokeza kwa kiasi gani na wao kupata nafasi mbalimbali?
Wapo tena, hao ndio usiseme kabisa.
Kwenye kata ya Manzese kule kuna katibu wangu wa wilaya anaitwa Mwamvua Kambi. Yeye anagombea kupitia chama cha Chauma ngazi ya udiwani, na ninamuunga mkono sana pasipo kuangalia chama chake wala nini. Kwa sababu gani? Sisi tunachokiangalia nani anaweza kufanya nini. Haya masuala ya chama haya kwanza tunachukulia kama ni gari la kupanda. Lakini haya magari yanafukuzana vipi kupitia wale watakao kuwa wameshika mamlaka kwenye maeneo yale. Ndicho ambacho tunakiangalia sisi. Na kwa upande wa wilaya ya Temeke tuna mtu anaitwa Saidi Ndonge. Yeye ni anagombea ubunge. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamwamini na yeye ana uwezo tu mkubwa na anafaa na anatosha. Kwa hiyo tunapojitokeza basi tunaomba wananchi wasiangalie yale ambayo wanayafikiria katika miaka hiyo au yaliyokuwa nasema kwenye karne hizo, sitaki kuyasema hapa. Waangalie sasa hivi sisi tumesoma, tunajielewa na tunafanya kazi kubwa sana. Mfano mimi mwenyewe ninafanya kazi na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ndio.
Yaani nikifika ofisi ya mkuu wa mkoa sio kama naulizwa wewe nani, nikifika ofisi ya mkuu wa mkoa ni swala kuuliza Mcheka unasemaje, unataka nini? Kwa sababu nilishatengenezewa hayo mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu wa kuwajengea uwezo watu wetu, na hata nyinyi Azam mnaweza mkafanya hicho kitu, mkaandaa utaratibu, mkatengeneza mafunzo, mkaja tujengea uwezo hapa, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tueleze sasa kuhusu ile dhana ya watu wenye ualbino kwamba unapofika wakati wa uchaguzi hofu, woga, pressure inakuwa juu kutokana na kuhofia kuuawa. Pengine tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2025, hali ipoje?
Kikawaida wanasema kuna neno moja kwenye Biblia linasema kwamba hata wana wa Mungu walipokuwa wameketi sehemu, basi shetani naye akajihuzulisha nao, yani akasogea naye pale pale. Sasa kwa ujumla nchi ni salama na watu wenye ualbino tupo salama, isipokuwa sio swala la kurelax. Maana yake kwamba vyombo vya usalama visilale, lakini hata sisi wenyewe tusijiachie sana. Lazima tuwe na umakini wa kujua kwamba kuna chochote kinaweza kikatokea. Lakini kwa serikali kama serikali ipo vizuri, na hii imetengenezwa pia hata na rais aliyetangulia mbele za haki Mzee Magufuli. Kipindi kile alisema kwamba mtu atakayeua mtu mwenye albino au kumjeruhi, basi na yeye anapaswa kuchukuliwa hatua kali kama alichokifanya yeye au zaidi alichokifanya yeye.
Okay. Ndio.
Lakini rais wetu aliyopo sasa hivi madarakani Dr. Samia, yeye alifika mbali zaidi. Kipindi ametokea matatizo yale ya mkoa wa Kagera kule kwa yule mtoto wa Simwe, yeye akusita, vyombo vya usalama vilihamia kule na hatua zilichukuliwa na wahusika walikamatwa na wapo kwenye vyombo vya sheria na kesi inaendelea, na tunaamini kwamba haki itatendeka. Kwa hiyo sasa hivi serikali sio ya mchezo mchezo.
Kwa hiyo unavyosema nchi iko salama, unamaanisha kwa upande wenu kwanza watu wenye albino mko salama?
Yeah. Sisi watu wenye albino tupo salama na
Hakuna mauaji kipindi hiki.
Kwa hiyo tofauti na miaka mingine
tofauti na miaka mingine, hata kama yanatokea, kwa sababu unajua katika mazingira ya watu wanapoishi sio kila siku kunaishi na watu wa aina moja tu. Wapo wale watu waovu, wapo, hawakosekani. Lakini kwa serikali kama serikali wanajitahidi sana kulinda na wanatupa umakini sana kwa kila siku, na tunashirikiana na vyombo vya usalama. Kama sisi viongozi huwa tunafanya kazi kubwa sana na tunashirikiana na vyombo vya usalama katika kuhakikisha wazi kwamba taarifa zetu zinafika mara kwa mara katika kuona kwamba watu wetu wapo salama. Kwa hiyo ipo vizuri.
Sawa, inaonekana kushinda hali ya uovu ambao ulikuwa ukitokea katika miaka iliyopita ya chaguzi kama kipindi hiki kinapokaribia, kwa maana ya kwamba kipindi kama chaguzi, katika chaguzi zilizopita matukio haya yalikuwa yakishamiri sana. Wapi tulipofanikiwa, sio mlipofanikiwa, wapi tulipofanikiwa kukomesha?
kama jamii kwa ujumla.
Naam.
Okay. Sehemu ambayo tumefanikiwa kwanza ni umoja. Kwa sababu nchi isipokuwa na umoja, basi kila mtu anafanya analolijua yeye. Mfano kuna kamati ziliundwa au iliundwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio.
Ile kamati ilijumuisha watu mbalimbali mule ndani ambao walikuwa na kazi kubwa sana ya kufanya katika kuhakikisha wazi kwamba matukio haya yanakomeshwa.
Na wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Sasa kwenye eneo hilo wakawa wamefaulu kwa kupitia mtindo huo.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine viongozi wa chama kuanzia ngazi ya taifa wa chama wa TAS, yani Tanzania Albinism Society, ngazi ya taifa, mikoa na wilaya, wao waliamua kukaa na kutengeneza utaratibu wa kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara wao wenyewe kwa wenyewe pamoja na vyombo vya dola, ili kuhakikisha wazi kwamba watu wenye ualbino wanakuwa salama, na tukio lolote litakapotokea popote wakati wowote, basi tunakuwa tunapeana taarifa, tunachukua tahadhari na tunafanya utaratibu wa kuona tunawasiliana na vyombo vya usalama na hatua zinachukuliwa. Yeah.
Na umezungumzia vyombo vya usalama, nyie pia kamati zenu, vyama vyenu, huwa mnakuwa na mikutano ama mnakutana na kuzungumza na kupeana mikakati ama huwa mnafanyaje katika kushirikiana nao?
Ndio. Sisi kama chama cha TAS tunakuwa na utaratibu wa vikao. Kuna vikao vya kikatiba, lakini tuna vikao ambavyo vipo nje ya katiba kwa ajili ya kuhakikisha tunatengeneza utaratibu wa kuona kwamba kama kuna tukio linaweza likatokea au limetokea, basi linadhibitiwa. Lakini mara kwa mara huwa tunapeana, kunakuwa na utaratibu wa vikao ambavyo tunaandaa mikakati ya kuona kwamba mwisho wa siku basi watu wetu wanakuwa salama au tunakuwa salama kwa ujumla.
Sasa kwa sasa hivi ambavyo tunaelekea kwenye uchaguzi, mmekwisha kaa tayari kuhakikisha kwamba mnaweka mikakati gani ili kwa mwaka huu pasiwe na hayo matukio ambayo yamekuwa yakizoeleka kutokea?
Watu tupo kazini na mambo yanaendelea, yani vikao vinaendelea, majadiliano yanaendelea kupitia WhatsApp, lakini hata tunapokutana viongozi na pia tunakaa na baadhi ya viongozi wa serikali kuwaeleza tunataka nini ili kuimarisha usalama wetu, basi na tunaamini kwenye maeneo hayo basi tutakuwa tumefaulu.
Pale mwanzoni umegusia swala la mtoto Asimwe kwamba haki itatendeka na mambo yanaendelea.
Sawa sawa.
Kesi imefikia wapi na sasa hivi hali ikoje?
Kesi ilipofikia kwa sasa hivi siwezi kuzungumza kwa sababu hilo ni swali, hilo inabidi alijibu kama ni kiongozi wa taifa. Lakini nilizungumzia kwa sehemu kwa sababu ni swala ambalo lilikuwa linatugusa moja kwa moja, lakini swala la kujua kesi imefikia wapi ni tamko la viongozi wa taifa.
Lakini mwenendo mnaridhishwa nao?
Tunaridhishwa nao, yes.
Okay, kwa hiyo mambo yako vizuri yanaendelea.
Yeah. Mambo yapo vizuri, yeah.
Sawa, turudi pale pale kuelekea uchaguzi mkuu. Tumeona mipango, mikakati yenu kuhakikisha ya kwamba watu wenye ualbino mnachomoza kwenye nafasi za uongozi kuanzia udiwani, lakini ubunge, na Mungu akipenda apatikane hata mwakilishi kwenye
Ubunge.
Mwakilishi.
upande wa urais huko, panapo majaliwa.
Yes. Majaliwa.
Kufika huko ni mikakati ambayo inatakiwa ipangwe kwa muda mrefu, lakini kuanzia sasa kwa ujumla tu, nini maoni yako juu ya thamani ya kura na kumchagua kiongozi ambaye haswa atasimamia mahitaji yenu, malengo yetu kwa ujumla?
Sawa. Ni kwamba thamani ya kura huwa mara nyingi sana mi kwa upande wangu na huwa naongea na watu mara nyingi sana siangalii matokeo. Kwa maana uchaguzi utafanyika, matokeo yatatoka, yale matokeo hayana mantiki yoyote sana. Tunachoangalia mwendelezo. Kwa hiyo watu wenye ualbino kwa sababu wamejipanga na wanajielewa na watu wanaona au jamii kwa ujumla ya Watanzania inaona, wanapaswa kuhakikisha watu kwamba wanawapa kipaumbele kama vyama vyenyewe vilivyoamua kuwapa nafasi hizo, wawachague.
Ndio,
Alafu impact yake itaonekana kwenye mwendelezo wa ule muongo mmoja ambao ni miaka 5 ijayo. Wasiangalie kwamba wa chama fulani au wa kikundi fulani ana pesa, ile pesa au ana vitenge au ana tisheti. Zile tisheti zile mwisho wa siku zile unaweza ukaona iangalia ndani unalia peke yako bila sababu. Kwa sababu itafikia kipindi wewe umepewa t-shirt, alafu miaka 5 wewe unaumia tu muda wote. Hiyo kwa kweli inakuwa haina maana. Alafu umemwacha mtu kama mcheka yupo pale.
kwa tisheti uliohongwa.
Wewe umeamua kukimbilia t-shirt. Sasa hiyo kwa kweli inakuwa ni shida. Kwa hiyo thamani ya kura ipo ndani ya miaka 5.
Naam,
Na unapoamua umeamua ndani ya miaka 5 kwa faida ya miaka 5. Umenielewa sijui?
ndio.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niseme tu, hebu tujaribu kuheshimu Kauli za viongozi wakuu wa nchi kwanza, kuona kwamba watu wenye ualbino wanaweza. Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza vitu vizuri sana. Nadhani walikaa vizuri na Mheshimiwa Rais wakazungumza kwamba watu wenye ualbino wanapaswa kupewa nafasi ya pekee katika kuhakikisha wazi kwamba kwenye uchaguzi basi na wao wanaingia, na wapo walioingia. Sisi tunasubiri. Ila mama, mimi nilikuwa na pendekezo tu kwa upande mwingine kwenye hii thamani ya kura, basi kuwepo na thamani ya uteuzi. Thamani ya uteuzi tupo ambao tunauelewa na tunaufahamu wa kutosha na tunafanya kazi nzuri sana ndani ya vyama vya siasa vitu ambavyo tunagombea, lakini tunafanya kazi ndani ya mashirikisho yetu ya vyama vya watu wenye ulemavu na vyama vya watu wenye ulemavu, na hiyo kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya kazi ndani ya serikali pia, na hata tulipo tunashirikiana na serikali katika mambo mbalimbali katika kuhakikisha wazi kwamba serikali inatoa huduma nzuri kwa watu wetu. Sasa kwa muktadha huo, mimi nilikuwa napendekeza sana ili kuonesha thamani ya kura watu wenye ualbino wachaguliwe. Cha kwanza. Cha pili, uteuzi. Mama si wanateua watu wenye ualbino wanawake tu, hata si wanaume tunautaka huo. Tunautaka watu wenye ualbino wanaume watuteue afu waone uwezo wetu. Watupime tu miaka 5 ile. Ukiharibu tunaweka pembeni kwa sababu si wapo wengine.
Kwa sababu kuna panga pangua, panga pangua. Kwa hiyo
Panga pangua. Mama yeye anasema hataki umzingue. Ukimzingua na kuzingua. Unamteua basi baadaye unamtangua kama kiharibu.
Lakini alikuwepo Mheshimiwa Pozi bwana, sasa hivi ni balozi, lakini alipata teuzi nyingi hapa kati.
Yeah.
au anaona hawatoshi.
Hapana, ni utaratibu tu.
Ndio.
Ni utaratibu tu kwa sababu kiongozi sio elimu.
Aha, okay.
Ndio.
Hilo la kwanza kama mlielewe. Na ndio maana kuna chama kimoja mimi nakipenda sana utaratibu wao. Wanakwambia wao wanataka mtu awe anajua kusoma na kuandika, especially katika nafasi ya wenyekiti wa serikali za mitaa, udiwani, alafu na ubunge.
Kuandika.
Wewe unajua kusoma na kuandika. Kwa sababu uongozi ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu au ni talanta kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama kuna nyongeza basi utaipata kwenye masuala ya kwenda kujengewa uwezo kama kiongozi, lakini taaluma ile ule uwezo kama kuwa kiongozi unakuwa nao, ushazaliwa nao.
Okay.
Sasa katika hilo wapo ambao wanafanya kazi kitaaluma zaidi. Abdalla Possi ni mwanasheria na ni mtaalamu wa mambo ya sheria. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia uwezo wake upo maeneo gani. Kwa hiyo kwenye masuala, kwenye wizara ambazo alikuwa ameteuliwa na kazi alizozifanya, yawezekana kazifanya vizuri, lakini sasa wakaona hapana, huyu anatakiwa kuwakilisha nchi kwenye maeneo ya ubalozi. Anatosha, si mpaka leo yupo huko.
Au sio?
Yeah, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo tuwaone katika nafasi za uteuzi pia kina Gaston.
Yeah, ni muhimu sana. Yaani mama ajue kabisa na sisi tunautaka uteuzi, tunautaka.
Sasa wewe binafsi Mcheka, nafasi gani moyoni unaipenda kwamba nikiteuliwa hapa mimi nitafanya vizuri haswa?
Mimi kutokana na nafasi nilionayo ndani ya chama. Kwanza
Mama anakusikia, mama ujue.
nisikia mamangu.
Ndio, anakusikia.
Mimi kwanza nilikuwa nimeshafanya kipindi na Shimanzese nishawahi kuwa balozi wa katibu wa balozi wa Shina. Nimefanya kazi nzuri sana na mpaka nilipokuwa naondoka maeneo yale walikuwa wanataka kufanya mgomo, kaniambia hapana, usiondoke na tutakutafutia nyumba hapa kwa kazi tu niliyoifanya.
Ndio. Ndio.
Lakini nimefanya kazi kama katibu wa TASI wilaya ya Temeke kwa miaka kadhaa. Nimefanya kazi nzuri tu. Baada ya hapo nikaondoka. Nilivyoondoka viongozi wa TASI taifa au chama cha watu wenye ualbino taifa wakaniambia hapana, Mcheka unafaa sana uwe katibu wa TASI mkoa wa Dar es Salaam. Na nafanya kazi nzuri, nimekuta TASI ipo ovyo ovyo, lakini ni kwa kushirikiana na wenzangu, lakini kwa kutumia macho yangu, sio ya miwani, macho ya akili.
Ndio.
Nimehakikisha wazi ofisi ya TASI imepatikana na shughuli zinaendelea na huduma zinaendelea, na tumepata mpaka secretary anatusaidia pale na vifaa vya kutosha vipo, yani tunafanya kazi kisasa zaidi yani.
Kwa hiyo kwa mlolongo wako huo
Kwa hiyo kwa muono wangu huo, yani mama akinichagua kuwa katibu eneo lolote ile, basi mimi nitafanya kazi au nafasi ya kiutendaji nitafanya kazi vizuri tu.
uko vizuri. Amekusikia.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana Mcheka.
Na kuona kabisa ukiwa katibu tawala sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Yeah. Asante sana.
Sawa sawa. Okay, mtazamaji wa Alasiri Lounge, ni Gaston Mcheka huyu, katibu wa chama cha watu wenye ualbino katika mkoa wa Dar es Salaam, na tumezungumza naye hapa kuelekea uchaguzi mkuu, ushirikishwaji wa watu wenye ualbino kwenye uchaguzi.